Wakienda kule kwa intention ya kuhitaji kupata goli la haraka au kuweza kupata magoli zaidi, wakati goli hilo wanashindwa kulilinda, kwa hiyo itakuwa ni hatari kubwa zaidi. Kwa jambo la kwanza kuhakikisha kwamba goli ambao wamelipata wanakwenda kulilinda effectively, kama ikiwezekana wakiondoka na alama moja, kwa hiyo inakuwa na faida zaidi dhidi ya mpinzani wake, kwa sababu wanakuwa tayari wameshamalizana, ameshakuta alama nne kwa upande wake. Lazima yeye pia naye amchague mtu ambaye kwenye kundi ameweza kumpa faida kama yeye alivyokubali kumpa faida Al Ahly. Amemchangia alama nne, yeye ameondoka na alama moja.
Sawa.
Kwa hiyo kama mpinzani wake ambaye anatazamiwa kwamba huyu anaweza kaleta upinzani wa hali ya juu, basi ahakikishe kwamba anaweza kuchangiwa alama nyingi zaidi kuliko mpinzani wake. Wakigawana alama kunakuwa kuna shida kidogo.
Kuna hatari eh?
Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari Yanga ana deni la goli moja, wana kila sababu ya kwenda kulilinda goli lao. Kwanza wasiweze kuruhusu goli, alafu pili waweze kuhakikisha kwamba wanaondoa na alama nzuri, either wapate alama moja au wapate alama tatu. Kwa kupata ushindi huo itakuwa imewasaidia zaidi upande wa Young African kuweza kusoka kwenda hatua inayofuata.
Bana, mambo vipi mwana michezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa mwamba kweli kweli Steven Mapunda Garincha. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, ikiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Bati zetu hazipauki wala hazishiki kutu. Fika kiwandani tukupatie bati za ofa, ama piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapa ni 0715 186672 0715 18 66 72. Steven Mapunda, kwa vizuri
Ya, ni namba rahisi kabisa kuweza kuishika.
Kabisa.
Yani kumi na ndio 18 66 basi unajipatia bati bora kabisa.
Unasema tu 0715 18 66 72 na unaletewa mpaka sebuleni kwako.
Ya.
Nipata uzuri eh? Sawa. Sasa bwana Steven Mapunda, Young Africans anashuka dimbani muda huu anakwenda kucheza na FAR Rabat.
Ndio. Ndio.
Mchezo wa kwanza kabisa kwenye hatua hii ya makundi dhidi ya FAR Rabat ndio mchezo ambao ulifungua matumaini kwa Yanga.
Ndio. Ndio.
Yanga kumbuka, alishinda pale visiwani Zanzibar, walipata uzuri ushindi mwembamba wa bao 1-0, lakini alama tatu zilienda kwa mwananchi.
Kabisa. Goli la Prince Dube. Yes. Ndio.
Bwana, kabla ya kutazama kikosi lazima pia tutazame kikosi cha Young Africans kinachoanza hii leo, lakini kabla tujatazama kikosi tutazame kwako kwa ujumla kwanza, ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho nakitarajia kukiona wakati wa mchezo huu ukiwa unaendelea hivi sasa?
Mimi naiona mchezo ambao utakuwa ni fainali baina ya timu hizi mbili kwenye grupu husika, grupu D.
Very sure, very sure.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kila ambaye anaweza kufanikiwa kumfunga mwenzake huyo ndiye ambaye anaweza kupata matumaini ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo FAR Rabat anaiona nafasi hiyo kama ni golden chance kwa upande wake, na Young African pia anaiona nafasi hii kama golden chance kwa upande wake, kama akifanikiwa kuweza kupata matokeo mazuri, aidha apate sare au aweze kupata alama tatu, itakuwa Yanga imemhakikishia zaidi kusonga kwenda hatua inayofuata.
Kabisa.
Lakini kinyume na hapo, ina maana kwamba itampa wakati mgumu. Na wakati huo pia nawakumbusha Yanga kitu ambacho alikifanya kwa CR Belouizdad. Walipoteza kwa goli 3-0. Walivyokuja Benjamin Mkapa, Yanga walipata magoli 4-0. Wanasema hivi, what goes around comes around, yani kile ambacho umekifanya inawezekana kikaenda na kikakurudia tena.
Kabisa.
Kwa kama waliweza kupata matokeo mazuri mbele ya CR Belouizdad na kwa kuweza kumfunga goli nne, walikuwa na margin kubwa sana magoli, lakini wakapata magoli manne wakiwa nyumbani. Basi hivyo hivyo pia wanatakiwa waingie kwa tahadhari kubwa wanapokwenda kucheza na FAR Rabat, kwa sababu mtaji wao ni mdogo wa goli moja pekee. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima waende kulilinda goli moja ambao wamelipata pale Amaan Complex, wanapokwenda ugenini wakailinda hilo goli. Hiyo ndo ya kwanza, task ya kwanza kuhakikisha goli ambao wamelipata waweze kulilinda ipasavyo.
Wanakwenda kulilinda Sawa.
Yaani kabla hawajawaza kuongeza goli lingine, lazima goli hilo hakikishe kwamba linakuwa liko salama.
Linapatikana.
Yaani wakienda kule kwa intention ya kuhitaji kupata goli la haraka au kuweza kupata magoli zaidi, wakati goli hilo wanashindwa kulilinda, kwa hiyo itakuwa ni hatari kubwa zaidi. Kwa jambo la kwanza kuhakikisha kwamba goli ambao wamelipata wanakwenda kulilinda effectively, kama ikiwezekana wakiondoka na alama moja, kwa hiyo inakuwa na faida zaidi dhidi ya mpinzani wake, kwa sababu wanakuwa tayari wameshamalizana, Ameshakuta alama 4 kwa upande wake. Lazima yeye pia naye amchague mtu ambaye kwenye kundi ameweza kumpa faida kama yeye alivyokubali kumpa faida Al Ahly. Amemchangia alama 4, yeye ameondoka na alama 1. Kwa hiyo kama mpinzani wake ambaye anatazamiwa kwamba huyu anaweza kaleta upinzani wa hali ya juu, basi ahakikishe kwamba anaweza kuchangiwa alama nyingi zaidi kuliko mpinzani wake. Wakigawana alama kunakuwa kuna shida kidogo.
Kuna hatari, eh?
Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari Yanga ana deni la goli 1. Wakati huo FAR Rabat yeye akiwa hana deni. Yani yuko sifuri. Kwa ina maana leo akipata goli 1-0, umeelewa vizuri? Maanake tayari yeye anakuwa anaonekana pale kwenye goal difference ana goli 1 zaidi ya nani? Ya Young African. Sio, umeelewa vizuri? Ingawaje wao
Sijaelewa, labda tuweke sawa, faida ya Young Africans kwenye huu mchezo ni matokeo yapi hasa? Nimeona umezungumzia sare ama suruhu. Hii haina faida kwa Young Africans.
Sare ina faida. Yaani kama wakipata sare ya 1-1, 10-10, 8-8 kwao ina faida. 0-0 kwao ina faida kubwa.
Na Yanga akipoteza kwa idadi ya bao 1.
Lakini Yanga akipoteza kwa idadi ya bao 1.
Yes, yani kwamba akapewa kile ambacho yeye alimpatia kwenye ardhi ya Tanzania. Mchezo wa kwanza Yanga alishinda 1-0 na kule naye akafungwa 1-0.
Sasa
Ipi faida ya Young Africans na hasara ya Young Africans kwa matokeo ya ushindi wa kupoteza goli 1-0 kama yeye alivyopata ushindi kwenye ardhi yake nyumbani?
Akipoteza kwa goli 1-0, FAR Rabat kwenye goli ya aggregate anakuwa yuko juu ya Young African. Kwa hapo sasa unahama kwenye ile kanuni ya kwamba head to head.
Head to head mlitai wote mlikuwa sawa. Tunaondoa hii head to head, Tunaangalia sasa Nani mwenye magoli mengi?
Hii inaondoka. nani mwenye magoli mengi? Nani kafunga magoli nani kafunga magoli mengi, nani kafungwa magoli machache. Kwa hiyo kwenye eneo hilo Yanga atakuwa na hatari zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana negative 1 wakati mwenzake ana 0. Na wale watu waliosoma hesabu wanaelewa kwamba 0 na negative 1, 0 ni kubwa kuliko negative 1.
Very sure.
Ingawaje kuna ule wimbo unasema sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Umeelewa? Alafu kwamba namba hasi ni ndogo zaidi ya sifuri.
Zaidi ya sifuri.
Kitu kama hicho. Umeelewa? Kwa hiyo namba hasi ni ndogo zaidi ya nini?
Yaani ya Ndio.
Zaidi ya sifuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi kwenye goli aggregate FAR Rabat ana faida zaidi ya Young African. Lakini Yanga anakaa juu ya FAR Rabat kwa sababu yeye head to head ana faida kubwa. Kwa hiyo kama Yanga akipoteza kwa goli 1-0, ina maana kwamba FAR Rabat atapanda juu.
Juu.
Umeelewa vizuri?
Yes,
Kwanza atapanda juu kwa alama, lakini pia atapanda juu kwa goli aggregate. Sasa ikitokea mechi ya mwisho Yanga ameshinda, umeelewa vizuri? Na FAR Rabat kule amepoteza dhidi ya Al Ahly. Ni anaenda kumaliza na Al Ahly, yes, dhidi ya Al Ahly akiwa amepoteza. Kwa hiyo ina maana Yanga huko anatakiwa aweze kushinda goli zaidi ya moja. Yaani kuanzia magoli matatu mawili ili aweze kuwa na magoli mengi zaidi ya FAR Rabat. Sio, umeelewa vizuri hapo?
Yeah.
Kwa hiyo mtihani unakuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba wana kila sababu ya kwenda kulilinda goli lao. Kwanza wasiweze kuruhusu goli, alafu pili waweze kuhakikisha kwamba wanaondoa na alama nzuri, either wapate alama 1 au wapate alama 3. Kwa kupata ushindi huo itakuwa imewasaidia zaidi upande wa Young African kuweza kusoka kwenda hatua inayofuata.
Ni wakati mzuri sasa wa kwenda kutazama vikosi vya timu zote mbili, lakini tutadili kikosi Young Africans ndio shughuli ambayo inatuhusu, kwa maana tuiombee pia dua timu hii kutokea kwenye ardhi ya Tanzania, kwa maana Yanga ikishinda Tanzania pia itakuwa inafurahia kweli kweli. Wale wapenda soka wanaelewa, kwa sababu Tanzania sasa matumaini yote ni kwa klabu ya Young Africans ambayo yenyewe ndio imeonyesha kwamba wako serious kutinga hatua ya robo finali. Si Simba, si Azam, wala si Singida Black Stars, wote matumaini yao ni madogo kweli kweli kutinga kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo finali kwenye mashindano wanayoshiriki ya CAF, kwa maana wengine akiwemo Simba na Yanga wako ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Azam na Singida Black Stars wao wako kombe la shirikisho barani Afrika. Shughuli ni nzito kweli kweli. Mapunda Steven, tumalizie kwa kutazama kikosi cha Young Africans ambacho kinakwenda kupeperusha vyema bendera hii na unahisi kinaweza pia kuleta matumaini kwa Watanzania zaidi ya milioni 60 wamekaa wanaiombea dua timu hiyo iweze kufanikiwa kwenye mchezo wa leo ili kuitoa Afrika Mashariki utongotongo na kimasomaso msimu huu wa mwaka 2026 kwenye mashindano ya CAF.
Of course naamini kabisa mwalimu ataanza na golikipa la CAF, golikipa la AFCON, Djigui Diarra, atakaa namba 1 pale.
Diarra
Pale nyuma pale mwalimu ataopt kwenda na back 3. Kwa maana kwamba atamweka beki wa uongo namba 2, lakini atakuwa anasaidia kama center back. Namba 2 atakwenda Dickson Job.
Nixon Job.
Yes, atakwenda Dickson Nixon Job. Namba 3 atakwenda Mohamed Hussein Shabalala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mechi ambayo naiona itakuwa ni mechi ya kujilinda, lakini pia itakuwa ni mechi ya kimbinu, kwa sababu anapokuwa anacheza na Dickson Job, ina maana kwamba upande wa tatu ndo anataka ruhusu zaidi kwa tu kufanya run up, kukimbia na kurudi.
Watu wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi namna hiyo.
Ingawaje kwamba Shadrack Boka anakupa energy zaidi kwenye kuzuia, lakini ni mechi ambayo inahitaji zaidi mtu mwenye skills zaidi na mtu mwenye madhara sehemu ya mwisho Kwa hiyo nafikiri Mohamed Hussein namba 3 atakuwa ameweza kukava zaidi akiwa anasaidiwa na Shadrack Boka katika bench.
kabisa. Sawa.
Pale katikati Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto
Amerejea kwenye kiwango bora kweli kweli. Sasa Bakari Nondo Mwamnyeto.
No doubt.
Gari imewaka bwana.
No doubt, no doubt.
Mlimkatia tamaa nyinyi Mliona afai Mwamnyeto.
kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Usimalize maneno.
Wewe usinene ukamara kabisa kabisa.
ukamara Ndio.
Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto uvumilivu, discipline imemsaidia paka kuweza kurudi katika kiwango bora kabisa alichokuwa nacho. Lakini pale eneo la katikati namuona Mohamed Damaro Kamara, Namuona Duke Abuya wakienda kuzima pale vizuri kabisa, watacheza double pivot.
Ndio, fundi wa boli. kabisa Ndio.
Lakini pia namuona wakicheza double pivot kwa sababu gani? Kwa sababu Mohamed Damaro Kamara kwenye passing yuko vizuri kwenye blocking yuko vizuri.
kabisa, Pia.
Wakati mwingine pia Duke Abuya anakusaidia kwenye kukaba, anakusaidia kwenye kuplace team. Kwa hiyo nafikiri wakicheza wawili hapo itakuwa wapo katika muunganiko uliokuwa bora zaidi. Lakini pia eneo la juu pale nawaona watu watatu wakiwa wameanza.
Ndio.
Namuona Pacome Peodoh Zouzoua.
Ndio, profesa wa mpira.
Yes, namuona Allan Okello.
Starboy.
Yes, namuona Maxi Mpia Nzengeli.
Ndio. Au
yes, hao watakuwa wameweza kufanya vizuri kabisa pale. Lakini eneo la mwisho namuona Laurindo Aurelio Denison Depo.
Starforce.
Kabisa kabisa. Yaani namuona akiwa amesimama pale kwa kikosi hiki. Ninaamini kabisa FAR Rabat watapata wakati mgumu. Kumbuka changing inakuwaje? Mechi ya kwanza kabisa Yanga anapata matokeo.
Ndio.
Kulikuwa na Prince Dube, kulikuwa na Mudathiri Yahya Basi, kulikuwa na Celestine Ecua, kulikuwa na Mohamed Doumbia.
ndio, Ndio.
Umeelewa vizuri? Hawa ndio walikuwepo na waliweza kupata matokeo. Hao niliokutajia wote
si hawapo na wamekuja wakiwa na kiwango bora kweli kweli.
Kwa sasa hivi hapa nakutajia Depu hakuwepo, nimekutajia Allan Okello hakuwepo. Umeelewa vizuri hapo? Lakini pia nakutajia Mohamed Doumbia, nani Mohamed Damaro.
Damaro Kamara.
Mohamed Damaro hakuwepo. Yes.
Mwite Momo Mohamed Damaro Kamara.
kabisa Yes. Kwa hiyo naiona Yanga ikija kutengeneza combination nzuri na kuweza kupata matokeo mazuri kabisa katika mchezo huu bwana Sisco.
Bwana, wewe shabiki mwanachama lakini pia Mtanzania ambaye unaiombea Young Africans ushindi kwenye mchezo wa leo, vuta glasi yako kama ni soda, kama ni wine, kama ni juice, gonga mshikaki yako pembeni, alafu iombee dua njema Young Africans leo inakwenda kuwashangaza watu. Dakika 90 tunarejea tena hapa kwa matokeo rafiki Yanga anakwenda kuyapata. Sisi matokeo mazuri tunaita matokeo rafiki ambayo hayaiathiri Young Africans. Na hivyo ndivyo ambavyo tutarejea hapa tukiwa tunakuambia kwamba hatujawahi kukosea kwenye hiki ambacho tunakuambia. Lakini tukukumbushe tu ya kwamba Jombako Morogoro, Mwanza, Singida, wapi huko anaendelea na ujenzi, mwambie asipigwe. Unanunuaje bati shilingi 25,000, bati 26,000, bati 24,000, bati 23,000? Pesa nyingi kweli kweli hizo unapigwa. Sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako, tunakupatia bati original yenye warranty miaka 10 kwa gharama nafuu. Piga simu nambari 0715 18 66 72 Alafu tunakupatia kitu kizuri.
Ndio. 18 66 72. Kabisa.
Warranty miaka 10, bati zetu hazipauki wala hazishiki kutu. Lakini cha kufurahisha bwana, tunazo bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukinunua bati pia misumari na usafiri bure.
Eh bwana.
Yani bei ya chini, alafu misumari, usafiri bure.
Hivi bure kwa Kiruguru inaitwaje?
Bure. Kwa Kiruguru.
Kwa Kiruguru unaweza ukasemaje?
Bwana kwa Kiruguru bure bwana, sawa na kama vile hujafanya kitu. Sasa usema mdumbuli maana yake hamna kitu. Unaelewa vizuri eh? Yani sasa kwa Kiruguru
Isije kaonekana unawasema watu. Ukisema mdumbuli inawezekana watu
Maana mdumbuli, maana wewe kama vile labda kitu kichwani kwako. Yaani wewe uelewi chochote, wewe zuzu. Wewe mdumbuli wewe. Sasa bure bwana, naitafuta vizuri sababu kama vile inakuwa na Kiswahili pia ndani kwake. Sababu unaweza kusema tokwinga bure.
Eh bwana, sawa.
Tunakupa bure.
Sawa, sawa.
Tokwinga bure.
Eh bwana, imenoga kweli kweli.
Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa hapa Steven Bwana Mapunda Mwite Garincha. But quality ndio ambao ametupa nguvu kubwa kweli kweli. Nyuma kamera yuko mwamba anaitwa Patrick, lakini pia bila kusahau fundi mitambo wetu Damiani Mapunda. Na mimi sina la ziada, itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Niite Cisco aka Baba G. Kwa heri.